Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, na kwa kiduchu tu fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi 68 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi 68 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema kwamba naam, katika Zaburi je, pamoja nami si kwa Kiingereza bali kwa Kiswahili ikiwezekana, Zaburi 68 kuanzia mstari wake wa kwanza. Naam, Biblia inasema kwamba Mungu ainuke na maadui zake watawanyike, wanaomchukia wakimbie ama wakimbia mbali naye. Kama moshi unavyopeperushwa na upepo, ndivyo anavyowapeperusha; kama nta inavyoyeyuka karibu na moto, ndivyo waovu wanavyoangamia mbele ya Mungu. Lakini waadilifu hufurahi ajapo Mungu, hushangilia na kuimba kwa furaha. Niruhusu tu mpendwa msikilizaji nipate kwa Kiingereza sema kwamba let God arise and his enemies be scattered. Wacha Mungu ainuke na maadui zake wakuwe scattered all over. Naam, na napo tafakari tu pale nikawa nafikiria of course kuhusu vile ambavyo Mungu anainuka maishani mwetu, vile ambavyo utafika mahala ambapo of course tumhitaji Mungu apate kutupigania. Maana unaposoma maandiko unapata kutambua kwamba vita si vyetu bali vita ni vyake. Hivyo basi tunapomruhusu Mungu ainuke, nikatambua kwamba kumbe hata Mungu ana maadui. Let his enemies be scattered, maadui zake. Kwa hivyo basi wakati Mungu ana maadui ni ishara kwamba, yani, wakati si watu wote, si kila mmoja kwamba anafurahia na anapenda hivyo kwamba kuna Mungu, kwa sababu kuna wale wanasema kuna wapagani ndio, kuna hata wale ambao wanasema hakuna Mungu na kadhalika. Kwa hivyo kuna watu wa aina aina. Kwa hivyo si kila mmoja anafurahia anasema unajua kuna Mungu na kadhalika, si wote. Kwa hivyo Mungu ana maadui. Kama yeye ana maadui na ni Mungu muumba mbingu na nchi, sembuse mimi na wewe ambao tumeokoka tunasema Yesu ni Bwana. Kwa hivyo utafika mahali kama yeye ana maadui, hata nasi kuna watu watatuchukia. Si kila mtu atakupenda, sio kila mtu atakufurahia. Unapofaulu, ukienda pale maybe una graduate, kuna mtu atakuchukia tu kwa sababu unafaulu maishani. Ukienda pale umeajiriwa kazi, kuna mtu atakuchukia tu. Ukienda pale labda unafanya harusi, kuna mtu atakuchukia tu, si kwamba umemkosea. Kwa hivyo kama Mungu ana maadui, na Mungu ni mtenda, popote alienda alitenda mema, lakini bado alichukiwa tu. Kwa hivyo hata utende wemaje, kuna watu watakuchukia, kuna watu hawatakupenda. Kwa hivyo let God arise and his enemies be scattered. Oh, kumbe ana maadui. Naam. Kwa hivyo si unapotafakari kuhusu hilo kwamba kumbe ana maadui, ni kwamba sinaingia katika sehemu hii kwamba wakati tunaporuhusu Mungu ainuke maishani mwetu, ndio tuna maadui, ndio tuna watu ambao hatupendi, ndio tuna watu ambao wanapanga njama kinyume nasi, iwe ni kwa huduma, taaluma, kimaisha, kiafya na kivyovyote vile. Kuna watu wanakupangia njama, wapo. Lakini basi ili ufaulu maishani, ili usonge katika next level, what should you do? Kwa sababu ulimwengu huu una maadui wengi, ulimwengu huu una watu wengi ambao hawakupendi. Kama walimchukia Yesu, kama walimchukia Mungu, sembuse mimi na wewe ambao ni wanadamu. Kwa hiyo basi ndio kunao, wapo, lakini haifai kutuvunja moyo. Kwa nini? Juu kama wapo maadui wapo, what are we supposed to do? Na ndiposa basi huwa natafakari nasema wengine wetu hatujasonga level nyingine, wengine wetu hatujainuliwa kwa sababu ya hii sababu kwamba hatujaruhusu Mungu ainuke maishani mwetu. Tuko pale lukewarm, tunataka tu, yani tuko hapo katikati, hapo katikati. Iwapo ungependa, Biblia inasema kwamba let God arise. Wacha Mungu ainuke maishani mwetu. Wacha Mungu ainuke katika huduma ambayo tunayo. Wacha Mungu ainuke katika kazi tunazo. Wacha Mungu ainuke masomoni. Wacha Mungu ainuke. Tumruhusu Mungu atawale vitu vyote, atawale ndoa yako. Wakati unafikiria kwamba wewe unajua kuchagua mwanadada msupu, unajua kuchagua ndugu ambaye ni mhandi. Si mambo na handsome na usupu. Kuna watu wako na usupu na handsome kwa hizi nyumba walali. Kwa hivyo ni Mungu tu ambaye atakusaidia. Kwa hivyo unapomruhusu Mungu atawale, si wewe kupata kazi nzuri ambayo unalipwa mamilioni. Kuna watu wanalipwa mamilioni lakini hey, hawana amani. Kwa sababu kuna scandal left, right and center. Yaani mambo yamekuwa ni magumu. Lakini wakati Mungu anapoinuka, hata shilingi zako hizo, sisemi kwamba pesa nyingi ni mbaya, sisemi kupata pesa ndogo ndio, Lakini kile ambacho unapata kio kikubwa ama kidogo, Mungu akiinuka, Mungu ata magnify, mambo yanakuwa sawa. Ushaitafakari wewe ambaye unapata mshahara wako whichever amount, uangalie tu kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 31, uangalie vitu ambavyo vimefanya. Ukihesabu utagundua kwamba ni more than what you earn or what you get. Kama ufanyi kazi unapata tu, or whatever you get. Kwa hiyo basi unapoangalia unapata kugundua kwamba ni Mungu tu ambaye anatuwezesha. Kwa hiyo basi tukimruhusu Mungu ainuke katika finances zetu, turuhusu Mungu ainuke katika kazi zetu, katika huduma, kuna mambo tutafaulu. Maana enemies wake ambao ndio enemies wetu, maana kama tunampenda, wale ambao wanamchukia Mungu pia in the same level wanatuchukia pia. Kwa hiyo basi kile ambacho nakujuza ni kwamba wacha Mungu ainuke. Tunapomruhusu Mungu ainuke maishani mwetu, tunaporuhusu Mungu ainuke maishani mwetu, basi maadui zake wanakuwa scattered. Wanapokuwa scattered, wanapotawanyika, basi nasi pia tutashinda vita, maana adui zake. Kwa mfano, iwapo unatokea pale, nitumie tu mfano mzuri. Iwapo unatokea pale useme unanipenda na unachukia mke wangu, ama unampenda mke wangu na unanichukia mimi, does it really stand? Kwa sababu unamchukia na unipendi mimi. Watu wengi unasikia mtu anasema, hey, mchungaji si mbaya, mchungaji ni mzuri, lakini mke wake, saitani. Yaani unachukia mke wake lakini unapenda mchungaji. Hai, uongo, uongo. Maana hao wote wawili ni mwili mmoja. Kwa hivyo ukichukia mmoja umewachukia wote. Na hivyo basi ukimchukia Mungu, basi mimi ambaye nampenda Mungu basi unanichukia. Ukinichukia mimi, basi Mungu ambaye ananipenda pia wamchukia. Kwa hivyo ninapoangalia pale, ninapomwacha Mungu ainuke, alafu maadui zake watawanyike, mimi nabaki na amani, kwa sababu maadui zake ni maadui zangu. Kwa hivyo hatujafaulu maishani, vita vimetulemea maishani kwa sababu hatujaruhusu Mungu ainuke maishani mwetu. Wengi wetu bado tunajaribu uganga, tunaenda kanisani lakini tumeweka irisi, tunaenda kanisani lakini bado tuna mpango wa kando, tunaenda kanisani lakini bado wacha hayo yote yakae, wacha kujichanganya. Wacha tumuinue Yesu atawale maishani mwetu. Let God arise and his enemies be scattered in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Ruhusu tufike pale tutapata kuendeleza zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Madu Mandala, na nikwambie katika himizo la leo, huenda kuna vitu ambavyo hujafaulu, huenda solution fulani ambazo hujapata kwa sababu hujamruhusu Mungu ainuke, hujaruhusu Mungu atawale. Inanikumbusha kisa kimoja cha watoto ambao walikuwa wanasafiri, alafu nyanya yao akamwambia endeni na Mungu, akasema hapana, maybe Mungu akae kwa boot maana gari tumejaa. Na walipoenda walipata ajali, wote walienda. I think kuna mmoja tu alipona akiwa amevunjika miguu na kadhalika, ili kuelezea story. Lakini walipoenda wote waliumia na gari lenyewe likabondeka, lakini boot penye walisema Mungu akae kulikuwa na mayai, hata moja alikupasuka. Maana waliacha Mungu akae kwa boot na wenye. Kuna vitu tunafanyanga mzaha, hujui. Let God arise and all his enemies be scattered. Kuna vitu usifanyie mzaha. Anyway, Mungu atusaidie. Amen. Naam, Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nashukuru sana kwa pamoja nawe, na katika yote wacha tumtumainie Bwana na atatenda wema. Kwa nakumbuka tu hicho kisa. Yaani wanasema tu kimzaa, hata kwenda na huyo Mungu unless basi akae kwa boot, maana gari imejaa. Ni ombi langu kwamba katika huduma yako, katika vyote ufanyavyo, usi umejaa, umejaza watu, umejaza vitu, unamsahau huyu Mungu. Wacha Mungu aenende pamoja nasi katika hali zote. Wacha Mungu atutangulie katika njia zetu zote, maana yeye ni Mungu mkuu, mweza wa yote. Kwa hivyo Mungu ni tawale. Ni wakati tumwambie tu Bwana katika mwezi huu tunapoingia mwezi mpya, Bwana ni tawale 24/7. Kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 31 katika mwezi huu, Mungu ni tawale. Nisifike mahali nikategemea pesa zangu, nisifike mahali nikategemea mawazo yangu, nisifike mahali nikategemea akili zangu, bali Mungu nakutegemea wewe. God, naruhusu utawale mali yangu yote, majumba, magari, finances, familia, shamba, biashara, chochote kile, baiskeli, mpaka kila kitu. Mungu atawale tu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atawale popote tuendapo, Kuingia kwetu na kuondoka kwetu kumebarikiwa. Mungu akuonekanie kwa yote katika mwezi huu. I decree and declare victory is your portion in Jesus name, that God may fight your battles. Mungu akushindanie katika vita vyako vyote kwa jina la Yesu Kristo.